Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Unaniambia wasipokuja.
Sio sikiza tu.
Ngoja, ni huyu.
Ona bro. Ona.
Kalisheni huyu chini, kalisheni huyu chini. Kalisheni huyu chini.
Sasa tumefanya nini?
Hapa. Unaniambia.
Ona.
Unaniambia.
Sawa sawa.
Eh?
Sawa sawa.
Unaniambia wewe.
Sawa.
Kalisheni watu chini. Nini unaniambia?
Kwani tumedu nini?
Mbona unaniharibia boma wewe? Unaniharibia boma aje?
Sio mimi bro.
Nini unaniharibia boma?
Si ongea na wife yako bro.
Nini unaniharibia boma?
Ukiongea na wife yako atakusikia.
Unaniharibia boma nini?
Sawa. Hebu sikia.
Unaniharibia boma nini?
Kuwa chini, kuwa chini bwana.
Eh? Kaa chini, kaa chini.
Kaa chini.
Wewe kaa chini.
Sawa basi. Wewe sawa.
Wewe kaa chini.
Sawa basi.
Nini? Nini naendelea?
Na si ungeongea na wife yako, mbona sasa si unatuuliza?
Nini?
Wife yako ndo amekuja kutu.
Ah ah, nyinyi mmekuja kuniharibia boma.
Hello my world people. My True K family. Thank you for your love and support for everything yenye mko mkitufanyia, tunashukuru sana. So leo tuko mtaa wa Pipeline na tumekuja tukiwa na Madam Irene hapa kufanya kuangalia kama tutasanitize bwana yake na tujue venye kutaenda. Irene, unasema aje?
Yeah. Thank you for creating your time.
Okay.
Ni pale hivi nitaenda niwapeleke na tunaomba kila kitu ikuwe sawa.
Yeah. Tunaomba kila kitu iko sawa. So my people, hakuna kuchelewa, hakuna kufanya anything. I hope tuishie tuchangamke. Mha. Come tu pole pole, sawa? Tuishie basi. So my world people, wait. Aha, nasikia tunaenda kukutana na kibouncer, sijui ni nani. Oh, nashangaa uko side gani? Sikuoni. I hope kila kitu kitaenda poa.
My prayer. Na by the way leo ni anniversary yetu.
Leo?
Yeah. So pia
Aha.
it's either hii anniversary ikuwe one of a kind ama the worst.
Aha. Okay. Yeah.
So na unajua confuse
Ni hapa? Oh, yeah. Yeah. Okay. Ni aje? Yeah.
Habari zenu?
Yeah. Ni aje, ni aje?
Poa sana.
Ni aje mzito? Poa? Yeah. Ni chuma. Safi safi. Ni aje mzito?
Poa poa bana.
Kukula chuma? Kabisa. Okay.
Tembea tu. Huyu ni rafiki yangu.
Oh,
Kuna
Ni aje boss?
fiti fiti.
marafiki zangu hapa.
Yeah.
Wow.
Kusalimia tu.
Karibuni.
Asante.
Na hapo niambia unakuja hii masaa.
Ah, ah. Nimeona juu ni mapema, badala ya kurudi nikuje nikusalimie na nikaleta hawa marafiki zangu.
Wow.
Huyu anaitwa J.
Aha.
Yeah.
Ni aje ndugu yangu?
Ah, salama sana.
Mimi ni J ama True K TV.
Mhm. Ah, ni poa sana, karibu.
Yeah. Okay.
Yes.
Mama ameniambia leo ni anniversary.
Ah, leo ni anniversary bwana, surprise. Kwa nimeshangaa lakini nilikuwa nimejipanga vizuri.
Ulikuwa umejipanga poa?
Ndio nilikuwa naendelea na maandalizi kidogo kidogo.
Okay.
Yep.
Yenu.
Mm.
Sawa sawa. I hope nimekuleta.
Asante.
Sasa mwambie kitu imetuleta hapa. I see your husband is one of the happiest guys.
Sasa see, you know we love each other.
Kabisa.
Tunapendana.
Ai baba.
Najua ulikuwa ukuje tukutane jioni, lakini kuna, you see my friend here, nilikuwa nataka anisaidie kufanya kitu.
Ndio baby. Ah.
Yeah. Kama unanipenda na si tunaoana, please ukubali tu na usikasirike.
Mm. Sasa kama nakupenda, si nishakupenda ndio nikakuleta kwangu.
Eh, sasa nilikuwa nataka ni sawa, ni sawa.
Sasa kuna kupenda ingine tena zaidi hapo?
Kama utakubali tufanye kitu inaitwa loyalty test.
Mm. Ah,
Umeshaisikia kitu kama hiyo?
labda uniambie ndio gani.
Yeah. Nitakupea hata simu yangu na wewe unipee yako, na tujaribu kuangalia kama unanipenda, usikuwe na wasiwasi.
Mm. Mhm.
Je, atatusaidia? Ni kutusaidia, anatusaidia.
Na mbona tangu
Juu kama unaona vile nimepitia life ya hell. Watu wanakuwa wamenicheka, wengine walikataa kunioa. So nataka niprovie the whole world I got my man right here. Just give Jay your phone, ajaribu kuangalia, apitie tu, hata kama ni message zako. Uliniambia ni mimi tu niko kwa life yako.
Mhm.
So kama ni mimi tu niko kwa life yako, bali tu Jay achukue simu yako afanyie hiyo kitu inaitwa loyalty test. Na si kwa ubaya, si ati nina kudoubt.
Na nikuulize, hii muda yote mbona hujawahi niambia wewe mwenyewe uchukue simu yangu uangalie?
Nikikuitisha huu unakataa. Hata saa hii ningekwambia unipe,
Ah, hata wewe mwenyewe hujawahi nipea yako.
hujai niambia nikupatie simu yangu.
Ungetangulia tu unipatie simu yako uniambie niangalie then.
Sina shika, sina shida.
Ha?
Yangu ni
Lakini sasa hiyo inatokea wapi kwa watu sasa hivi sasa?
si watu, ni marafiki zangu na leo ni anniversary yetu.
Na silifaa.
Nilikuwa nataka kila mtu ajue nimeshapata mtu wa kunimarry na walikuwa wananicheka. Kila mtu sasa ajue my God has done it.
Na si ungeniambia pia mimi nilete marafiki zangu pia.
Haina shida, utaleta wako.
Eh, alafu pia wangu wakuwe witness, pia wako wakuwe witness.
Si unanipenda?
Nakupenda babe.
Thank you. Leta phone.
Sasa hii sasa story ya simu nayo jo inatokea wapi?
Jason nisaidie akubali.
Ebu kuja hapa hivi. Kuja tuongee na man to man.
Ah, ah, so hmm?
Okay. Mimi sitakwambia mambo na loyalty test. For the first thing, your wife ameniambia leo ni anniversary yenu.
Ndio.
The reason as to why tumekuja na kamera hapa si ati ni kwa sababu ya hizo vitu hata mimi nafanyanga loyalty test. Unaona? Lakini the fact that nimesikia nyinyi ni nini? Nyinyi leo ni anniversary yenu, haki siwezi taka kuharibia na loyalty test. Ile kitu ninataka tu kufanya, I'm here to show the world that this madam amepata mtu mwenye anampenda. Unaona? Kwa sababu unaona before umpate alikuwa amekuja kwa channel yangu na akaniambia hizo mashida zenye alikuwa nazo. I hope una understand kitu naongelelea. So after hiyo mashida yote akakuja kwa ofisi yangu akaniambia enyewe kusema ukweli nimepata mzee mwenye nilikuwa nataka. Unaona? Mungu amenibariki na mzee. Na sasa hata hiyo siku kuniambia ati kama leo ni anniversary yenu.
Lakini how comes mni surprise kwa kazi? Si mngekuja kwa nyumba bwana.
Si ndio hiyo sasa, si ndio surprise bro. Unajua surprise ni surprise.
Right.
Surprise huwezi ambia mtu ati unakuja na ukuje, unaona? So tumekuja hapa ile kuwachukua ile tu picha ya anniversary yenu. Kwa sababu simekuwa 1 year mkiwa na yeye na hajaona shida yoyote.
Kweli.
Na I can remember hiyo time akikuja kwangu alikuwa ananiambia vile ameona mashida nini nini, na akaniambia uliwatch story yake sijui through kwa channel yangu ama through channel ya sijui nani.
Wewe muulize tangu nimpokee kuna shida yote imetokea kweli?
Hakuna shida.
Si tumekaa naye vizuri babe.
Hiyo naye tushakubali, hakuna shida.
Sasa mbona tena uanze kunitest vitu zingine yenye hakuna?
Si kukutest, si kukutest. Tunafanya kucelebrate our anniversary in a special way to prove to the world that I have a very loyal man.
Wow.
And if you love me, you will do it for me.
Babe nakupenda.
You know how hard I've cried in my life.
Hata wewe mwenyewe unajua nakupenda babe, babe nakupenda.
I know you love me.
Okay.
Leta simu.
Okay, before aleta simu.
Eh, yeah, ni sawa.
Usiinsist mambo na simu. Mimi hata mambo ya simu sitaki. Mimi kitu nataka sana saa hii, I really want you guys to be together.
Yeah.
Kusema kweli Irene, sitaki ulie tena kwa TV ama mbele ya mtu uanze kusema ati unataka nini.
Eh,
And God gave you this man. Manze umenibamba, you look uko sure.
yes.
Sasa madamu amenilea pia. Unajua sasa ukishakubali mambo inakuwa sawa.
Okay. Mimi ndauliza tu swali moja.
Mm.
Hii mwaka moja since umeishi kulia.
Mm.
Hii mwaka moja, one good thing ama two or three good things umeziona na Mr. Walter.
Kitu ya kwanza alinipenda bila watoto. An African man haezi ingia kwa marriage, wengi wanatakanga watoto. Niliachwa na wangu juu alikuwa anataka watoto. Unfortunately, I could not. Alinikubali nikiwa hivyo, and what made me even love him the most, aliniambia anaweza hata nisaidia in future, I can adopt since I cannot even do IVF juu sina anything to make a baby. Akakubali, na hiyo ndio the character trait number one ilinifanya nimpende akiwa hivyo. Aki kama huwezi taka nikilia tena kwa life yangu saa hii, tukubaliane tu, tusaidie, ongea na yeye.
Au, wachana, usiende hapo next. Wachia tu hapo.
Sawa, sawa.
Haya, Mr. Walter, umesikia maneno matamu ambayo mke wako amesema. Amesema an African man kupenda mwanamke kama anajua hawezi conceive.
Ni ukweli, muulize, mimi nampenda na nilimpenda hivyo hivyo, alinipea story yake na pia nikaiona kwa channel yenyu na nikampenda, nikampokea.
Nikaona ni vizuri tusaidiane maisha, at least amepata mtu kama mimi pia ninahitaji kukaa tu hivyo hivyo. Sasa tunaweza saidiana naye vizuri bila watoto na tu maisha iendelee.
Allow me to ask you this, Mr. Walter.
Yeah.
Oh, kando na wewe, you have parents, right? Uko na maybe mandugu, mabrother, unaona?
Yeah.
Na wao wako na mabibi, wako na wazazi pia, kuna ile pressure wanakuanga nayo, wanataka wajukuu. How hii mwaka mzima amekuwa na yeye, wazazi washai kupressure wakikuuliza watoto itakuwaje nini?
Wamewahi ingilia, but niliwaambia mtoto ni Mungu hupeana.
Okay.
Unaona? Si mwanadamu. Hata hao ni Mungu aliwajalia kupata sisi sasa. Unaona? Kwa hivyo ni wanipee time, sitaomba Mungu, kama ni mapenzi ya Mungu tutapata watoto. Na kama Mungu amepanga tukae hivyo pia, tutaserve God tukiwa pamoja na mrembo wangu.
Kwa sababu father pia ni watoto wa Mungu na wanaishi, si ndio?
Hivyo. Kabisa.
Ni kweli. Ah, okay. Bwana Walter, mimi sitaisema kwa ubaya, nitakuuliza tu kama a friend, kwa sababu umenifurahisha, you are open, you don't feel like ninafanya kitu mbaya kukuongelesha. So since madam hapa ametaka, alituambia by the way sahii you are planning to marry her official, na akatuambia ulimweka pete.
Kabisa. Kabisa. Ndio hii.
Hey, enyewe we ni mzee romantic.
Kabisa inabidi bwana. Ndio maana pia naye amenipenda pia.
Eh, wow.
Yeah. Na ni mtoto mrembo, si unamuona.
Mtoto wa kwetu huyu Mkamba.
Asante, nashukuru. Naye pia amepata mtoto Mluya pia.
Eh, eh.
Na tukapendana, nashukuru.
Hata mimi nimeoa Mluya.
Asante. Karibu shemeji.
Eh. Sawa sawa.
Yeah.
So ile kitu ningeomba as a friend ni tu kama unaweza we chukua simu yako.
Yeah.
Iko wapi simu yako?
Ndio hii simu.
Okay. Iko on?
Yeah, so
Okay. Hebu washa tuone. Sioni ikiwaka.
ni kama imezima moto.
Washa. Okay. Uko na charger hapa, Mr. Walter? Tunaweza boost tu.
Yangu tunaweza charging yangu ndio yake haina moto.
Aha. Ah, wewe tulia, mimi ndo nafanya kenye nafanya. Eh? Alau mimi leo ni mimi ndo MC. Sawa?
Hii imezima.
Aha. Hebu kuna charger hapa. Hebu ndo ile charger, right?
Pale kuna charger?
Charge.
Eh, naona kuna charger. Yeah.
Babe, charge kwa hapo juu.
Yes. Sawa sawa. Mr. Walter,
Pande ile juu, juu, juu kabisa kwa TV pale.
Oh, hii.
Juu, juu kabisa, no. Kwa kona.
mpe huyo akuwekea ameona. Sawa. Mr. Walter, tunaweza kaa chini tu tuongee, tuzungumze kidogo. So maisha imekuwaje ndugu yangu?
Maisha imekuwa tu poa.
Ehe. Oh, sorry.
Although hakuna changamoto lazima ya maisha, but sijaona ubaya.
Ehe. Hujaona ubaya. Now since hii biz watu wengi hawaijui. Na mimi naona niko na kakitambi kidogo.
Yeah.
Na inaweza nichukua muda ngapi ndo haka kitambi kaishe haka?
Ni bidii yako tu.
Eh,
Bora upunguze ngano kwa wingi, na upunguze sukari.
ongano ni mbaya?
Mambo yanakuwa poa.
Soda ni mbaya pia.
Yeah, vitu kama hizo za gas pia.
Wa, hiyo ndo nakunyonga sana.
Tumia maji.
Ai. Okay.
Yep.
Ni sawa basi, kabla tuja, kwa sababu madamu ameweka simu yake kwa moto, ningetaka tu kuuliza na sio kwa ubaya. Wewe kuna mwanamke mwingine ama anyone else ushaimwona nje kando na yeye?
Mimi kwa kweli mi niliona huyu madamu. Mimi mwenyewe nimekaa kwa muda sana nikiomba Mungu ni aje naweza pata mrembo wapi mwenye anaweza nipenda na tunaweza pendana, na kwa hakika Mungu amenipatia mrembo mwenye ako understanding, although ako na changamoto zake, lakini kwa maisha ya mwanadamu kila mtu lazima akuwe na changamoto, na nimempokea na akanikubali, tukaamua ni kusonga mbele.
Okay.
Kwa hivyo kwa saizi mimi sina mwanamke yote ama mrembo yote.
Okay.
Yes.
Ni sawa sawa. Madam Irene, ni fear gani unaipata kwa mzee wako? Kwa sababu mimi siko hapa tu kufanya maybe content nipate views.
Yeah.
Since you guys are in love na umelia, mimi nimekuona ukilia, watu wengi wamekuona hapa nje ukilia.
Yeah.
I saw your story kwa tuko kwa wapi ukilia, na since umepata God amekubless, umepata mzee, sidhani kaa ni vizuri tena uendelee kulia.
Yeah.
Unaona? Ni nini haswa inafanya maybe utake kuconfirm kama mzee wako anakucheat?
Kuna time tulikuwa na yeye juzi. Ilikuwa every time niko na yeye, kuna simu fulani akipigiwa, haezi ichukua nikiwa. Yeye hutoka tu nje.
So that is a red flag yenye nilikuwa nayo, niko na experience from my previous relationship.
So if I ask, okay, so if I ask Mr. Nani, Mr. Walter hapa nimuulize, do you think, okay, nimuulize na aseme yeye huyo hiyo simu hakuna kitu iko hapo, na tushike simu yako yake tuone hakuna kitu, you're okay with it?
Eh. Eh. I'll be fine.
Mr. Walter amesema kuna simu alichukua, unachukuanga inakuwa
Yeah.
Several times. Ile simu unapigangwa na kuuliza nani anakucall, unanipitisha tu hivi.
Basi mimi nakwambia, babe, mimi kwambia.
Nataka to just clear my doubt.
Uh-uh. No, babe, mimi kwambia hao ni wateja. Unajua gym niko na mademu kwa gym, niko na wasee kwa gym.
Haina shida. Sawa. Yeah.
Sometimes sipendi kukuhurt.
Sawa.
Naona nitoke tu nje nichukue hiyo simu, ndio huwezi jua customer anaweza kuambia nini, unaona? Sitaki ukuwe na hasira, babe.
Basi saa hii hufai kuogopa kitu chochote, kama tu ni clients, wacha tu tupitie simu yako na yangu ikifunguka tutaona pia. Please.
aya.
Please.
Bwana Walter, since your wife is ni mpole na amesema tu please, with all my respect, due to all my respect, tafadhali unaweza tu muonyesha basi simu yako, mfungulie umuonyeshe, kwa sababu ama ni ukweli una cheat, eh?
No, mi niko right bwana, niko sawa.
Wote confirm kama ni kabisa hiyo, confirm bro. Na mimi nikipata hivyo iko hivyo fresh, kwa sababu nimekuwestia time, nimekuja hapa 5000 na kubuyia supper leo.
Simu. Uko sure?
Nikipata uko msafi kabisa leo nawabuyia supper, sawa? Itakuwa sawa.
But unajua simu ni privacy za mtu.
Nikipata kitu yote ya job ama anything to do with your privacy, I won't nini disclose. Tuko hapa na yeye na nimewambia hii video ni anniversary yenu, sina anything else to do with it.
Sawa babe, juu mimi nakupenda, itabidi tu ni prove.
Eh, thank you. Thank you, darling.
Sara, si watu appreciate kabisa, umuite hata babe.
Asante sana my babe.
Okay. Wow. Sawa sawa. So umesema ni calls ama ni kwa messages kuna shida. John, angalia simu kama inaingia moto. Tafadhali.
I think
Kwa mi napenda kuweka kila kitu wazi.
mi huona tu akipigiwa simu fulani yeye hutoka tu nje akaongelelea nje.
So to confirm kwa call nini? Call log.
Yote tu vile mnafanyanga.
Unajua Pauline. Imewaka?
Oh, sawa.
Iko percent ngapi?
Wacha ingie ingie alafu tutachukua.
Okay. Asi tuache tinge. Kama iko na moto, iko ngapi? Ama uioni? So confirm, sawa? Oh, sawa. Kuna Pauline, unamjua? Pauline unamjui? Pauline ni nani, Mr. Walter?
Pauline ni ule msichana uniosha gym na kupanga panga hapo hivyo kupanguza mirrors.
Oh, babe, namjua.
Oh, ushampata.
Nishawahi mpata hapa siku moja. Namjua huyo.
Usiseme hujui jui.
Huyo namjua.
Okay. Usikuwe na dot sana. Kuna Tesi. Tesi unamjua?
Ah, huyo simjui.
Haya.
Tesi ni ule msichana anakujanga mazoezi.
Oh, ni customer.
Yeah.
Okay. Then kuna 002. 002. 002.
Huyo ni kazini yangu.
Okay. Mbona umemsave 002?
Ah, juu anapenda kujiita hivyo.
Oh, anapenda hivyo. Ni mwanaume ama ni mwanamke?
Sasa nikamuita hivyo. Ni mwanaume.
Mwanaume. Oh, yuko sawa basi. Okay. Okay. Kuna Mama Walter. Mama Walter ni mamako?
Yeah.
Wow. Ehe. Then hapa naona kuna mama watoto. Mama watoto ni huyu.
Mama watoto si ndio huyu?
Okay.
Lakini si niliacha nimefuta hiyo nini? Si kuna time ulikuwa umenisave hivyo na nikakwambia mi usiku unaniita mama watoto.
Unajua mimi niko na vision, lazima tukuwe na hope ya kupata watoto.
Nili accept my fate.
Sasa mimi huona afadhali nikuita hivyo tu ndio at least pia mimi nionekane baba wa watoto.
Ni vile nilikwambia inanikumbushanga my fate, ulikuwa umeniita hivyo.
Sasa
But it's okay, it's okay. Haina shida, haina shida.
Okay.
I love you so much, by the way.
Okay, nikitena. Okay. Sawa sawa. Na, kuna hizi ni za wanaume. Kuna Cynthia. Cynthia unamjua?
Mm-mm.
Kuna ingine kwa call logs imeishia hapo. So tunaweza enda kwa messages, si ndio?
Yeah.
Okay. Okay. Na ndio hii. Okay. Bwana Walter bwana. Hapa ni M-Pesa zinaingia ingia tu mingi.
Biashara bwana. Mimi ni mtu wa busy.
Eh? Wewe ni mtu wa biz.
Si unaona niko gym, wateja niko nao inabidi.
Aha. Ukitoka hapo nenda kuchapa biz zingine pia.
Ah, kiasi tu mostly sana sana ni hii, but nakuanga na busy ingine kule Donholm.
Ama mostly ni hii? Okay. Hiyo ni poa manze, mwanaume ni kujituma. Aha. Kuna M-Pesa, kuna Mama Walter, hiyo nimeona tu ni message, okay. Kuna M Wajita. M Wajita unamjua?
Mm-mm.
M Wajita ni nani?
Hao ni mabeshte wangu tu.
Okay. Sawa sawa. Sawa, okay. Kuna Grace. Unajua Grace?
Hapana.
Kwani hujui mtu yote kwa hii namba, kwa hii simu?
Ndio, no, most ni clients wake huwa na understand.
Oh, mostly.
Most ni clients wake.
So hata nisisome majina zao sana. Inaweza kaa vibaya, si ndio? Okay. Sawa sawa. So kuna your roller odds for 1 meter. Bana. Hizi nasoma tu naangalia ndio maana sitaki kusoma kitu yoyote. Sis Walters, huyu ni sister yako, right? Okay. Namba yako imeisha na ngapi?
87.
87. Kuna okay, I think ndio umesema ni umemsave mama watoto? Kidogo tu. Nimeona kitu tu fani kidogo. Ati imeisha na?
87.
Si imeisha na 63.
Kwani wewe uangalie vizuri hiyo simu? Inaisha na 63 na nimekuonyesha hii.
Hii ni message ama?
Wewe uangalie vizuri.
Okay, si ndio hii? Chini guys. Ndio hii 63 mwisho.
Hapana, wewe angalia hiyo namba vizuri. Wewe unaenda wapi? Si urudi.
Hii si namba yangu hii.
No, pande hii huyu amebadilisha hii namba, ni pande hii ingine.
Pande hii.
Nimekwambia ni pande hii ingine.
Unarudi nyuma. Hata sijaingia ndani, sijaingia kitu tumechat na yeye.
Si kurudi nyuma, si ni
Nimeangalia tu vile umemsave vizuri. Sina ubaya.
wewe unaenda sana na nimekuonyesha tu mahali inaenda. Kama ni M-Pesa, si unaangalia nani nimetumia pesa.
Ni kwa chat tu.
Kwani hebu soma hizo message za mama watoto.
Okay. Haya. Na pia kuna Hani.
Eh?
Hani ni nani?
Mi umenisave
Umesema namba yako imeisha na 87.
87.
Wewe ndio umesave Hani.
Okay.
Hii ndio hii Hani imeisha na 87, but kuna mama watoto imeisha na 63. Nani huyo? Kabla sijaingia ndani mzee.
Hapana, si mama watoto.
Kama hiyo message ya mama watoto, hiyo yenye imeandikwa mama watoto si namba yangu. Hiyo si namba yangu.
Sasa message gani sasa inasoma?
Hiyo umesave mama watoto.
Hapana, mama watoto kwani si pia mama yangu ni mama watoto pia.
Si mimi. Ulikuwa umesema ni mimi umenisave kama mama watoto.
No, hapana, mimi nimekuelezea tu vizuri.
Haina shida, wewe tusoma tu, si usome basi. Si ni mamako ama si, haina shida, si ni mama watoto.
Sasa anasoma nini? Anasoma nini? Anasoma asome nini sasa?
Umesema ni mimi kwanza.
Babe, kwani wewe unitrust bwana?
Namba yangu haijaisha na hii namba.
Vitu zingine nikuelezea si uelewe tu babe.
Relax, haina shida yoyote.
Haina shida lakini sasa hapana, sasa vitu gani utasoma mpaka message za makastoma zangu?
Haya, soma, wacha tu tusome. Soma tu, soma soma.
Okay, kwani kuna ubaya mzee tukisoma?
Ah, message za makastoma hizo na customer.
Ah, iko ni ya customer, hata soma hata na sauti atapitia.
Unajua pia customer pia anaweza tuma message wrong.
Naweza ona, we fungua tu tuone.
Ah, customer anaweza tuma message wrong.
Sawa, ni sawa.
Ni nini?
Wacha tuone basi kama ni customer mzee.
Ah, hakuna haja vitu zingine zituharibie nyumba, unaona?
Ni sawa.
Yeah, vitu zingine wacha kuchukulia sana hivi.
Okay.
Hmm?
Okay. Naona hapa kuna message ya iliingia leo asubuhi saa 3 na dakika 19 inasema, "Please my darling, I hope everything is going well there, but kusema ukweli uliniambia jana usiku utakuwa umenitumia pesa ya school fees ya watoto na bado sijaiona."
Kwani uko na darling tena wewe na
Ah, hiyo ni message imeenda wrong number basi. Hiyo siijui.
sasa mara unasema ni client, mara unasema ni mamako, sasa ni darling.
Ah, no, no, hiyo ingine siijui, mimi siijui hiyo ingine.
Nani ulikuwa unatumia pesa?
Mimi siijui. Nani ametuma pesa?
Be complete.
Okay, akamjibu, "Okay, don't worry darling, kumekuwa kubaya sana kazi, kumekuwa kubaya sana kwa kazi leo, lakini I hope by jioni kitakuwa vizuri. I hope utaniombea tafadhali, nakupenda."
Yes, ni wewe ulituma.
Ah, sasa unajua babe, sikiza, nilikuwa kuambia kitambo kuna demu aliwahi nitaka na nikakatanga story yake.
Na si mpaka wa leo mnaongea na unampenda.
No, nilikataa no. Wewe umeona hiyo message ni ya lini?
Aki, lakini mbona unanifanyia hivyo?
Ah ah, sio hivyo.
Honestly, nilikwambia mambo yenye ulini promise.
Sio hivyo. Hapana, hapana, hapana. Mimi nilikupromise.
Ukanifanya nikakataa watu wote wenye walikuwa wananitaka.
Ah, no, no.
Nilikuwa natakwa na watu wengi nikawakataa.
Na sasa
Nikakupea roho yangu na nikakwambia usivunje. Imevunjika mara mingi.
babe, shida iko wapi? Shida iko wapi?
Sasa ona vile unanifanyia.
No, mimi ushaiona madharau kwangu.
Honestly speaking, sijaiona madharau.
Na sasa ni nini surely? Ni nini?
Lakini si uliniambia na ukaniambia hata hutaki watoto, uko sawa na mimi.
Na sasa si nimekwambia.
Imagine nishaambia madhe nyumbani.
Nimekwambia tunasaidiana na wewe maisha hivyo hivyo.
Imagine nishasema nyumbani, ninaolewa, sijaiwekwa pete na mtu.
Lakini na wewe umeona watu wenyewe sasa. Na sasa mimi nimekuweka bete.
Nani unampenda? Huyo ni nani unampenda?
Shida iko wapi? Si ni wewe?
Mimi naitwa mama watoto na Jesu, umeona hiyo namba si yangu.
Hapana, mimi nakwambia vizuri, wewe ndio mama watoto.
Sasa kwa nini unanifanyia hivyo honestly?
No, na, no, hiyo namba ni ya sister yangu, nimemconvince.
Tupige basi hiyo namba. Mara ni client, sasa ni wacha kunikaribia mimi.
No, ilibidi asikiza, nimebidi nimconvince tu kwanza.
Kuna message ingine imefuata mbele ya hiyo.
Ah ah.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Hapana, imebidi ni convince tu at least nisikiange raha tu nione niko na watoto bwana.
Hapana, umenikosea mimi, nimeteseka mara ngapi kwa life. Nakwambia nilikwambia mimi usinihate.
Buda, sasa hii ni shida gani umeanza kuniletea?
Nikakwambia usinichezee, ukakataa.
Ni mama tu.
Ah ah, hii ni shida gani?
Chukua, chukua pete yangu.
Ah ah, ngoja.
Sitaki, achana na mimi.
Hii ni shida gani surely babe? Please, please nini sasa?
Usinishike mimi, sitaki kushikwa.
Ni nini baby?
Hapana, Jay,
Ah, please.
Mm?
Please, please, please.
hiyo mi I'm sure, nilikuwa sure.
Please, wacha kuwa hivyo, wacha kuwa hivyo.
By the way, nilikuwa najua unanicheat.
Wacha kuwa hivyo babe, please. Please, please, please. Ah ah.
Hapana, mi nimetosheka.
Please, ngoja sikiza. Sikiza buda, nini mbona mnakuja kuniharibia nyumba mbona?
Nimetosheka na kulia, nimechoka kulia,
Yeah, si mimi.
Ah ah, ah, nini sasa?
nimechoka kulia,
Hii nini?
Tunamuongelesha tu.
Mtanipea bete?
Hebu acha nimuongeleshe.
Ah ah, mtanipea.
Wacha nimuongeleshe.
nimechoka kulia mimi.
Mtanipea.
Ah ah.
Na
Madam, madam.
Ah, mimi nakuuliza nini utanipea?
nisikuone tena hata kwangu, nisikuone mi, hata kwangu
Mnakuja kuniharibia nyumba utanipea?
Okay.
sitaki kukuona tena.
Ah, shika basi kama unataka kuwa kwangu.
Okay, ah ah, bro.
Shika no, mbona unaniharibia?
Achana na yeye,
Wacha niongee na yeye. Ndio huyu basi.
Ah, unaongea naye aje?
Ona madam.
fanya mambo yako hapa
Unaongea naye aje?
Sikiza.
sasa.
Ngoja.
Unateta na yeye mimi umenikosea, unawezaje nifanyia vitu vinakaa hivyo wewe?
Ah ah. Hapana, nakukose kama amungekuja na wewe tungekosana. Ah ah, kwa hivyo ulienda kuwatafuta tukosane, si ndio?
Hapana, lakini mbona kwa nini ulinifanya nikupende?
Ah ah.
Na nilikuwa nimekwambia sitaki kupenda, nilikwambia sitaki kupenda watu, si nilikuwa nimemalizana kupenda na watu.
Wewe ulienda kuja na watu tukosane. Tushai kukosana. Ah ah, tushai kukosana.
Mbona unanifanyia hivyo honestly?
Ah, mazee jo, mimi kama imefika hapo afadhali ikuwe mbaya kwa sababu hawezi kuja ni unakuja kuniharibia nyumba.
Mzee. Ah, ah, mzee, mzee, tafadhali. Ndio huyu hapa.
Achana na yeye.
Madam, madam, ongea na mzee, ongea na
No, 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 hawezi,
Sasa unaleta
mzee.
haiwezi,
Okay,
vita ya nini?
haiwezi.
Unataka kumpiga afanye nini?
ongea na mzee. Ongea, oh.
Ni wewe una cheat, ni wewe unaonekana.
Haiwezi, haiwezi. We nini?
Message ni hiyo.
Na chiti wapi?
Ni mama watoto ni nani?
Na chiti wapi? Vile tulikuwa tumekaa nawe vizuri bila hawa, shida imetokea wapi?
Mama watoto ni nani? Tukipiga simu nani atachukua sahi?
Shida imetokea wapi?
Tukipiga simu nani atachukua?
No, shida imetokea wapi?
Huyu. Hiyo mama watoto umesema.
Si shida ni huyu umeleta.
Si huyu, huyu ana shida.
Ah, ah, shida ni huyu umeleta.
Mimi sitaki kuolewa by the way.
Mm?
Usinioe.
Ah, ah, nisikuwe namna gani? Nimespend kwako babe.
Sitaki, sitaki kuolewa.
Nimespend, mazee nimespend.
Sitaki.
Please. Ah ah, nimespend kwako. Nimespend please baby. Nimespend. Wewe nini umeniletea?
Mwongeleshe tu. Wacha niongee naye.
Nini umeniletea?
Madam, madam, msikize kwanza, msikize kwanza kitu anasema.
Nini umeniletea?
Bro, are you ready to explain mama watoto ni nani?
Ah ah, babe. Babe, sikiza.
Uko ready kumwambia?
Sikiza babe.
Uko ready kumwambia mama watoto ni nani?
Sikiza. Sikiza babe, please. Ah ah, wewe nini umenifanyia?
Sitaki mambo yako mimi.
Ah, ah, bro, mi sina ubaya.
Ah, nini unanifanyia? Ah, mimi nakuuliza tu nini unanifanyia?
Okay, ona madam, sikiza, ona.
Eh? Ngoja kuja huku nini unanifanyia? Nini unanifanyia?
Si mimi bro, si mimi.
Ni nini?
Okay, madam, sikiza bwana yako, sikiza.
Ni nini?
Ona, madam, hakuna haja ulie.
Ah, babe, please, please.
Unaona?
Wacha kunishika, mimi sitaki mambo yako.
Please, ah ah. Buda nini unaniambia?
Si ndio huyu hapa.
Ah ah. Nakuuliza nini unaniambia? Unaniambia?
Boss, acha.
Unaniambia wewe?
Ah, ah, ah.
Ambia. Eh? Nini wewe? Eh, nini unaniambia? Toka, achana mimi.
Hebu mzee, hebu acha.
Kuja, wewe wazito. Wazito, kuja. Nini unaniambia?
Ona mzee, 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 tafadhali, ona, ona, tafadhali.
Wewe unaniambia nini wewe? Wewe unaniambia nini? Unaniambia nini? Unaniambia nini?
Sikize kwanza.
Ngoja.
Sikize. Okay.
Nini? Unaniambia wazito kuja.
Sikize.
Ngoja. Ni huyu.
Ona bro, ona.
Kalisheni mtu chini, kalisheni mtu chini. Kalisheni mtu chini.
Sasa tumefanya nini?
Hapa. Nini unaniambia? Nini unaniambia?
Ona.
Nini unaniambia?
Sawa, sawa.
Eh? Nini unaniambia wewe?
Sawa, sawa. Sawa.
Kalisheni watu chini. Nini unaniambia?
Kwani tumedu nini?
Mbona unaniharibia boma wewe? Unaniharibia boma aje?
Sio mimi bro.
Nini unaniharibia boma?
Si ongea na wife yako bro.
Nini
Kaa chini bwana.
Ukiongea na wife yako atakusikia.
unaniharibia boma? Unaniharibia boma nini?
Sawa. Hebu sikia.
Unaniharibia boma nini?
Kuwa chini, kuwa chini bwana.
Eh? Kaa chini, kaa chini.
Kaa chini.
Wewe kaa chini.
Sawa basi.
Wewe uko wapi?
Sawa.
Wewe kaa chini.
Sawa basi.
Nini? Nini inaendelea?
Na si ungeongea na wife yako, mbona sasa si unatuuliza?
Nini?
Wife yako ndo amekuja kutu.
Ah ah, nyinyi mnakuja kuniharibia boma kwa nini? Mtanipea boma.
Hakuna mwenye sisi hatujakuharibia bro.
Mtanipea boma. Mimi nimespendi boma yangu. Alafu nyinyi mnakuja aje?
Shika simu yako boss.
Ni nini?
Mimi nishampea.
Nani ako na simu ya mwenzake hapa?
Sawa. Sisi hatukuwa na ubaya na yeye. Sawa. Sikizeni wasini waambie.
Kuwa chini, wewe kule chini bwana kwanza.
Tunasikiza unasikiza nini? Unajua kuniambia nini?
Ona. Ona boss.
Kiza basi, acha nikwambie ukweli.
Kaa hapo.
Your wife alikuwa anataka tu confirm kama unamcheat. Unaona?
Sasa ana confirm na nini?
Na kama basi kama unampenda mbona unamcheat?
Wewe umejua na mchiti.
Eh? Basi mama watoto ni nani?
Unajua na mchiti. Wewe umeingilia aje?
Mimi yaani nikuta kwa ofisi yangu.
Wewe unakaa na boma yako vizuri. Unakaa na boma yako vizuri.
Eh? Mimi niko na boma yangu, yes.
Nani anachunguza wewe?
Hiyo ni job yangu kufanya hivyo.
Nani anachunguza wewe?
Wewe unajibu aje ukiwa hapa?
Yeah? Nani anachunguza wewe?
Si mimi nasema hii ni kazi yangu nafanya.
Hebu simameni.
Tuwe job yetu ama?
Simameni bwana.
Fala nini?
Simama.
Okay, sawa.
Simama, mniambie.
Sawa.
Mniambie nini mnajaribu kunionyesha nini?
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa basi.
Eh?
Fanya hivi basi.
Mnajaribu kunionyesha nini? Mnajaribu kunionyesha nini?
Sawa, sawa boss, sawa.
Nje hapa, tokeni.
Sawa, okay, sawa.
Tokeni nje.
Sawa.
Tokeni nje.
Okay, sawa.
Tokeni nje. Toka nje.
Eh, sawa.
Nje, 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 nje.
Sawa, sawa.
Toka kwenda kabisa nje.
Sawa.
Msaidie, msaidie watu waende nje.
Nje, nje bwana.
Msaidieni.
Sawa.
Toka. Toka, toka.
Sawa, sawa mzee, ni hivyo. Sawa, sawa, ni hivyo mzee. Hatuna ubaya. Hatuna ubaya mzee. Sawa. Sawa mzee.
Ndio huyo.
Ah, mzee ni hivyo. Haturudi walai, tunaenda, si tunaenda. Haturudi. Haturudi mzee, ni hivyo. Sawa.
Ngoja hapo.
Eh?
Mwako wapi?
Mwamba
Ndio huyo.
na wako hapo nyuma ya kamera. Sawa mzee, ni hivyo imeisha. Ah, imeisha basi. Imeisha. Mimi nakwambia kweli imeisha. Ah, ilikuwa joke. Hatukuwa serious mzee. Eh? Ah, ni hivyo imeisha. Sawa mzee, ni hivyo imeisha. Sawa. Eh. Kwani leo tumesanitize shetani?
Simuende.
Eh. Oh. Buda. Ogopi kunyang'anya kamera. Kamera. Tuishie. Eh. Usikii kofia yangu imeenda. Eh. Noma, madam ameenda wapi?
Complete, complete, complete.